Umeingia ingiaje? Mlango si nilifunga mimi?
Bibi na wewe bwana. Sasa mlango gani unaozungumzia umefunga? Kati mimi nimefika na ukuta mlango uko wazi nikaingia.
Unataka kuniambia nimelewa mpaka nisahau swala hilo? Niko peke yangu nikasema nifunge mlango nipumzike. Wewe umeingia, sijasikia hodi, sijasikia chochote. Umeingia ingiaje?
Bwana baby, mimi ndo nishakwambia mlango nimekuta wazi nimeingia. Mbona unanifanya kama unielewi?
Haya, umetoka wapi?
Nimetoka kwa baba.
Baba? Si ulisema huna wazazi wewe?
Sasa siki vipi sasa kipenzi? Wewe ni msahaulifu. Mbona ameanza kuwa na mashaka na mimi? Ina maana ndio nimekuwa mzembe kiasi hicho? Inabidi niongeze umakini, la sivyo nitagundulika kabla sijakamilisha kisasi changu. Vipi, unaendeleaje? Maana sio kwa kipigo kile hapo, mwili wote wa uchungu. Nilikwambia we ni mtoto mdogo sana kwangu, ukabisha. Si unaona hapo? Mshukuru sana mganga wako, maana la asingekuwa yeye hapa saizi tungekuwa tunaongelea story nyingine kabisa.
Kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Sipati picha siku ya kupokea kipigo chako, maana kwa jinsi ulivyokuwa mweupe utakuwa mwekundu kama nyanya za Masaru. Nitakukunja kunja wewe na kile kidume chako, kisha niwarudishe huko kwenu mkiwa mizogo. Huu mchezo hauhitaji hasira.
Acha mikwala. Kama kweli wewe ni kidume, jitokeze. Oh. Kumbe familia. Vipi? Nikusaidie nini?
Kijana, wewe bado ni mdogo sana na bado una mengi ambayo unahitaji kujifunza, lakini nikupongeze tu kutokana na ushujaa uliokuwa nao na nguvu ulizokuwa nazo, ila nikushauri, huna uwezo wa kupambana na mimi, ila una ushujaa wa nafsi yako.
Kwa hiyo hicho ndio kimekuleta au kuna kingine?
Kijana, sikuja hapa kufanya masihara, namaanisha, na kama kweli unayapenda maisha yako, basi jiweke mbali na hili swala, litakutafutia matatizo.
Sikia, mimi ndo Shehe Chingi wa majini, mganga wa mapiano, siogopi dudu wala mende. Hayo maneno yako ni ya kwenye kanga. Mpelekee binti yako akatambe kwa somo wake, sio kwangu. Mimi siogopi jini, mchawi, kinyamkera wala chochote kile. Alafu nadhani mimi ndo nikushauri, umeshakuwa mzee sasa, inakupasa utulie, ule pensheni zako, na sio kuja kusumbuana na vijana, ni kujitafutia matatizo.
Basi sawa, tutaona.
Mke wangu sasa hivi Dubu simuelewi kabisa.
Umuelewi? Umuelewi kivipi?
Nahisi kuna vitu ananificha, kuna mambo anayafanya ya ajabu kabisa.
Wewe mbona sikuelewi? Ni vitu gani hivyo Dubu anavyofanya ambavyo sio vya kawaida?
Mke wangu anatakiwa uwe na kifua. Maana sio kuna vitu nakwambia unaenda kumwambia Dubu. Mimi namuogopa sana sasa hivi, namuogopa.
Wewe tangu lini ukamuogopa Dubu? Wakati Dubu ndo rafiki yako mkubwa. Hem, niambie kwanza ni vitu gani Dubu ambavyo anafanya sio vya kawaida?
Unakumbuka ile siku tulienda polini mimi, Dubu na ule mganga?
Ndiyo nakumbuka.
Tulivyofika kule polini, ni tulikula maembe na bwimbwi na tukachimba udongo, tulivyomaliza tukaenda kuogelea. Ah, tulinjoy sana mke wangu siku ile.
Ha! Wewe. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo ulikuwa umenitia hapa. Kwamba wewe sijui Dubu unamuogopa, umuelewi, ndio hivi. Kwani upoje? Eh? Yaani mimi nimekuja hapa na kusikiliza eti oh sijui tulienda tukala maembe sijui tukafanya. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo sio vya kawaida.
We acha tu mke wangu.
Nyani, mbona wanaume unataka kushinda ndugu yangu? Wanaume unatakiwa una haka. Sio kila kitu unachokiona unatakiwa kutangaza. Vitu vingine unatakiwa ufanye siri. Alafu isitoshe mimi na wewe ni marafiki. Unashindwa hata kunistiri ndugu yangu.
Wewe Dubu uniamini kiasi hicho mimi ndugu yangu? Mimi siwezi kabisa mtoto wa kiume nikae nikufichulie hii siri ndugu yangu. Tumetoka mbali Dubu ndugu yangu. Sitoweza abadani. Ila kama mimi uniamini, sawa, mimi namwachia Mungu, hayo ndo malipo yangu.
Sawa. Nisamehe kwa kukuhisi vibaya.
Sawa ndugu wangu.
Ajira. Ajira.
Abe.
Njoo. Nilikuwa na kunywa maji hapa mmwika bahati mbaya, naomba ufute.
Ah, sawa.
Ajira. Naomba uniletee simu. Ajira. Ingizie vitu vyangu.
Ndugu yangu Bigi, kuna jambo linanitatiza sana.
Jambo gani hilo?
Kuhusu Dubu.
Dubu? Dubu amefanya nini tena?
Ndugu yangu wewe na kifua sasa. Sio nakupa ubuyu hapo naenda kumwambia Dubu. Utaona na wabaya.
Sasa mimi naanzaje kumwambia Dubu?
Ndio nakwambia hivyo.
Siwezi kumwambia kitu.
Unakumbuka siku yetu tulivyoenda kule polini yule mganga?
Ndio nakumbuka.
Ah, vilitokea vitu vya ajabu sana.
Vitu vya ajabu? Vitu gani hivyo?
Yule mganga. Yule mganga alituimbia nyimbo nzuri. Alituimbia ile alifichiki pembe la ng'ombe, akatupigia mapiano, tulicheza, tulinjoy sana. Yaani huwezi amini, tulinjoy sana kule.
Kwa hiyo hivyo ndo vitu vya ajabu hivyo unataka kuniambia?
Bigi bwana. Karibu udugu wangu Dubu.
Dubu? Hivi Dubu, wewe unawezaje kuishi na huyu jamaa yako? Bwana mambo ya ovyo ovyo tu. Embaki naye maana wewe ndo unawezana naye.
Ndugu yangu Dubu, mimi na wewe marafiki. Asili yako na yangu wote kitu kimoja. Siwezi nikakutolea siri. Ila Bigi nilivyokaa naye hapa akawa na force nimwambie siri yako wewe. Mimi nikamkatalia udugu wangu. Siwezi kutoa siri yako mimi udugu wangu.
Na ndugu yangu, mara ya kwanza nilikusamehe na leo tena nakusamehe, ila ukirudia tena kunyanyua mdomo wako kuongea kuhusu kilichotokea siku ile, itanilazimu nikunyamazishe kwa nitakavyojua mimi.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Ha, kumbe nilikuwa na uoga bure tu. Huyu hana nguvu kama yule mwenzie. Hasa imekuwaje? Mbona yule ana nguvu alafu huyu hana? Watajua wenyewe, ila mimi nitadili nao.
Mganga, nimekuja, naomba unisaidie niwe nina nguvu kama Dubu. Maana Dubu ana nguvu kama za Shumileta. Naomba mganga na mimi niwe kama yeye, unisaidie kwa hilo.
Wewe tena kiburushuti mshenga usiovaa kilemba. Siku ile ulijikuta una ngenga ukanyanyua ngwala zako ukachimba. Umejiona jinsi ulivyo mdebwedo, umerudi. Ushabonyezwa.
Naomba unisaidie mganga.
Ulileta dharau. Na dharau zako ndo zimekuponza. Wewe inabidi ule chuma. Kula chuma hicho.
Naomba unisaidie mganga.
Toka!
Naomba unisaidie.
Toka! Kapalamie miti huko.
Binti yangu, nimekuita hapa, yule kijana sio tatizo, kwa sababu jeuri yote anapata kwa ajili ya yule mganga. Sasa basi, inabidi tuunganishe nguvu zetu ili tuende kumsambaratisha yule mganga. Tukisha kumsambaratisha yule, basi yule kijana hawezi kutusumbua kwa lolote, ni mwepesi sana. Umenielewa?
Sawa baba. Kama nilivyokuambia awali, yule kijana hakuwa na nguvu zozote, ila ghafla tu akawa vile alivyokuwa. Hivyo nimekubaliana na wewe baba.
Unashangaa nini? Si mmekuja kwanza na mganga? Ah, nipo hapa. Fanyeni kilichowaleta.
Baba, huyu ni yule yule mganga, sema amevaa taswira yako. Tumshambulie baba.
Nishambulieni. Au mnaniogopa?
Baba, tumshambulie.
Acha. Inabidi tuondoke kwanza.